Yeah, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumamosi, then tunakutana na Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa, tunaua kama sio kuchinja na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Hapa inaitwa Injection, sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile story za kiburudani ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Kuuliza nani ambaye ana speak loud au kupitia Jilunge Media, Jackson Jambele, Busy Money, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kujuza zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu bwana kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii Unyamwezini, yo kupitia Injection ndio sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile story kwa uhakika zaidi. E bana, story kubwa ambayo inafanya vizuri kabisa kibongo, tunaye Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba huyu ni mwanamitandao ya kijamii ambaye anafanya vizuri kabisa, lakini pia huyu ni mwanamitindo ambaye tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii Video Vixen. Kuna kipindi fulani hivi tuliweza kumuona kupitia ngoma ya Salome kwa Diamond Platnumz featuring Rayvanny Vanny Boy, lakini amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu tunafahamu back in the days, moja kati ya tetesi yake ambayo ilikuwa akizua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mimba ambayo ilisadikika kwamba ni ya Diamond Platnumz. Wakati tunafahamu Mnyamwenga aliweza kukataa kwa namna moja ama nyingine, sio mambo yalikuwa mengi kipindi kile kupitia mitandao ya kijamii kimhusisha Hamisa Mobetto. And this time bwana Hamisa Mobetto amerudi tena kwenye headline baada ya Mpoki, tunafahamu mtangazaji kutokea katika moja ya kituo kikubwa hapa town bwana, kupitia kipindi alikuwa anazungumzia kuhusiana na mtoto D Dylan ambaye inasadikika kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia na mwanamitindo Hamisa Mobetto, ambapo Mpoki bwana ameweza kufunguka na kusema kwamba yule mtoto bwana inaonekana bwana ni sio wa Diamond Platnumz, ila huyu mtoto ni wa msanii ambaye anafanya fresh pia kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Hapa anamzungumzia Billnass Nenga Mnyamwenga. Sasa baada ya interview ile pale kuweza kwenda mbali zaidi, watu wakaanza kudoubt kupitia mitandao ya kijamii. Inawezekana vipi Diamond Platnumz analea mtoto ambaye sio wa kwake? Inawezekana vipi Nandy, itakuwaje kwa hizi story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii? Yo man, mambo yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ukipita kupitia Insta story ya mwanadada Hamisa Mobetto, tunaweza tukasema kwamba amechafukwa kutokana na kitu ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii. Kitu gani ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukifanya kupitia Insta story yake bwana? E bwana, kama umepita kupitia Instagram ya Hamisa Mobetto kwa upande wa Insta story, kuna baadhi ya caption ambazo ameziandika, zipo nyingi sana. So tunasema kwamba Hamisa Mobetto bwana ameweza kuchafukwa. E bwana, caption ya kwanza ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiandika inasomeka hivi: yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi, yani sipendi tena, sipendi. Yo design kama ameweka msisitizo kwamba apendi, apendi, apendi kumwona mtu anamzungumzia mtoto wake D Dylan. Anaendelea, na wala sijawahi elewa watu wazima wanakuwaje chini wanaanza kumwongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Yo design kama huu ni ujumbe ambao unapelekwa sasa kwa Mpoki ambaye amekuja kuzua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ya Hamisa Mobetto bwana. Anasema anashangaa kuona watu wazima wanakaa na keti eti kumzungumzia mtoto wa miaka 5, tazani kwamba walikuwepo kipindi anapatikana. Sasa hiyo ni caption ya kwanza. Kuna caption ya pili ambapo Hamisa Mobetto anaendelea na kusema, sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana, naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live. Lakini maneno yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Design kama Hamisa Mobetto amechafukwa na kusema kwamba hajawahi kumtafuta mtu kumwomba msaada kumlea mtoto wake, lakini sasa maneno yanakuwa mengi sana mpaka sometimes yanamshangaza sana. Yaani kwamba mnakosa vya kuongea au nini? Yo, anauliza hapa ni kwamba washikaji wanakosa vya kuongea, that's why akaspiki kitu kama kile pale. Please mwacheni mwanangu, please naombeni sana. Yo, milioni moja kubwa ambayo inamhusu Hamisa Mobetto, design kama amechafukwa kwa sababu wameweza kumchafua kwa kile ambacho wameweza kukizungumza kupitia media kuhusiana na mtoto, namzungumzia D Dylan, ambapo Mpoki bwana ameweza kukinukisha na kudai kwamba yule mtoto bwana sio wa Diamond Platnumz bali mtoto ni wa Billnass Bill Nenga, Bill Mnyamwenga yo na maneno mengine kama hayo hapo. Yeah, we back again na ile story ya pili ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia Kibongo, kitu gani ambacho kina bang up, na leo tunaye Harmonize Makonde Boy. Yo man, kupitia Insta story ya Harmonize bwana ameweza kutusanua ujio ambao unakwenda kwa jina moja tu la Widi. Yo man, design kama watu wengi wanaweza kushout out na kwa vipi Mnyamwenga anatuletea ngoma ya Widi, sio tunafahamu zile Widi ni kitu fulani hivi, mamoshi moshi fulani hivi ya mavitu vitu fulani hivi ambayo washikaji wanatumia. Sasa Harmonize ameweza kutuinform kupitia Insta story yake kwamba tutarajie tukae mkaa kula muda wote kuanzia sasa hivi bwana anakwenda kutubless hapo na ngoma ambayo imepatiwa jina moko tu la Weed Language. Na ngoma bwana Harmonize amemshirikisha mshikaji kutokea kule Jamaica na kwenda kwa jina moja tu la Konshens. So kupitia joint hii hapa Mnyamwenga ataweza kupatikana. Tunafahamu Harmonize bwana amekuwa ni mtu wa mastori kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kusema kwamba kuna kipindi alinukuliwa akisema kwamba atakuja kutoa ngoma ambayo yeye ataimba. Sasa sijui itakuwa ngoma aina gani. Yaani Mnyamwenga aimbi lakini itakuwa ni ngoma. Sasa tunasubiria kuona ngoma ambayo Harmonize ameweza kutu inform. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize ukitaka kumpata kupitia joint yako milioni 100 inakuhusu mwanangu, kwa sababu jamaa ameweza kutu inform pia. Yo amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Tunasubiria kuona Iwidi kitu gani ambacho kitakuwa kime bang bang kimekaa hapa katikati, kwa sababu Harmonize naye ni mtu wa mamoshi moshi, tunafahamu hilo hapo. Yo man, tunasubiria kuona kitu gani ambacho Harmonize ameweza kutuandalia kupitia ngoma ile pale Weed Language. Yo, back again na ile story international, kitu gani ambacho kina bang up international Nyamwezini Mambele, baki na sisi kupitia Jilunge Media. Mimi ni Jackson Jambele. Yeah, we back again na ile story international kwenda kufahamu kitu gani ambacho kinafanya vizuri kabisa Mambele. Hii hapa inaitwa Injection na mimi ni Jackson Jambele, busy man, inakuwa imekaa safi kabisa. E bana Mambele, leo tunaye Rotimi, mshikaji kutokea kule nchini Marekani, mwigizaji na mwanamuziki wa Marekani. Rotimi ameweka wazi mpango wake wa kuwa na watoto wengi, akitoa pia sababu ya kutamani hivyo. Yo Mnyamwenga design kama Rotimi bwana anatamani kuwa na watoto wengi, lakini pia Mnyamwenga ameweza kutoa sababu kitu gani ambacho kinamshawishi yeye kuwa na watoto wengi. Rotimi ambaye ni mchumba wa Vanessa Mdee V Money, tunamfahamu mwanadada kutokea nchini Tanzania. Wana mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na wanatarajia mtoto wao wa pili hivi karibuni ambaye ni wa kike. Akizungumza kwenye video aliyoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekiri kwamba kuwa mtoto wa pekee katika familia yao kulimfanya kutaka kuwa na watoto wengi, hivyo amebainisha hataki mwanawe awe peke yake. Yo design kama Mnyamwenga Rotimi bwana anatamani kuwa na watoto wengi. So yeah, hii ni time ambayo V Money Vanessa Mdee, mwanadada kutokea nchini Tanzania ambaye anatuwakilisha vizuri kabisa. Yo man, design kama ameweza kumsikia Mnyamwenga Rotimi ambaye anatamani kuwa na watoto wengi, lakini sababu ambayo Mnyamwenga ameweza kuitaja ni kwamba yeye bwana katika familia yao yeye ndio mtoto wa pekee, yani yeye yuko peke yake. Sasa anatamani bwana, atamani kumuona mtoto wake ama watoto wake wakiwa wapweke, anataka watoto wake wawe na watu ambao watakuja kusaidiana huko mbeleni. Yo man, that's it for today kupitia Injection. Mimi naitwa Jackson Jambele Mnyamwenga, unaweza kuniita hivyo ikawa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Jilunge Media, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumamosi, then tunakuletea zile stories za kinyama kabisa, tukikutana Jumatatu ijayo kupitia setup fulani hivi za kinyama kabisa. Nyuma ya kamera yo Mnyamwenga anasimamia mchongo mzima, so unazoona hizi clip zina shine kupitia mitandao ya kijamii. Mnyamwenga amesimamia mchongo mzima kupitia Instagram, follow kule kwa sababu maunyama ni mengi ambayo ana dropping kipande kama hicho hapo. Mimi ni Jackson Jambele, busy man, we signing out.